Biblia inazungumza katika yule wa Korinto wa kwanza 3:1, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini. Ina maana tabia inakuwa ni kiashiria cha kwanza kujua huyu ana wa rohoni au hana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tabia ya yule wa rohoni ni tofauti na tabia ya yule wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo unaweza ukaona kuna baadhi ya makanisa hayawezi kumsali kwa Yesu Kristo mpaka waone sanamu, kwa sababu zile ni ibada za asili ya mwilini. Unajua mwili unahitaji ibada kwa kutumia milango mitano ya fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima aone. Sasa Yesu haonekani. Kama haonekani, nitamwabuduje Yesu asionekana? Kwa hiyo anamweka pale sanamu ili akimwangalia sanamu anajifanya kama anamuona Yesu. Hivi unawezaje kufananisha utakatifu wa Yesu na utukufu wake na sanamu? Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wenye imani ya Tomaso ya kwamba hawaamini mpaka waone au waguse. Kwa kugusa ndio anapata hisia, okay, Yesu. Akiona hivi anavuta hisia Yesu. Lakini sisi tuliozaliwa katika roho tunatambua vya rohoni, hatuhitaji sanamu, hatuhitaji kuona, bali katika roho tunajua ya kwamba yuko Yesu Mwokozi wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alisema heri asiyeona akaamini kuliko aliyeona akaamini. Tomaso alipelea kwa sababu alisema nisipoona nikagusa sitaamini. Haleluya. Leo watu wengi kwa nini wanakimbilia maji ya upako? Ni kwa sababu hawapo kiroho. Watu wengi hawajui, ni kwa sababu hawapo kiroho. Unajua, unapoyachukua maji yale unavuta hisia, sasa nimeyashika, sasa nimeona, ninajimwagia, ndio imani inakuja. Lakini sisi tulio wa rohoni tunayatambua mambo ya rohoni, kwa sababu tunajua kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Damu yake ilimwagika msalabani, sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumesamehewa. Yaani hatuhitaji kuwa na vitu tukavibadilisha tukavipa utukufu ule wa Mungu ili tupate imani. Ukiona mtu hawezi kuenenda katika roho mpaka awe na vitu ambavyo vinachukua utukufu wa vitu vya mbinguni, ujue huyo haipo kiroho. Hizo ibada hazipo.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Yohana 4:23, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli tu, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Katika mafundisho ya nyuma nilikuambia ya kwamba mtu yoyote anayetumia milango ya fahamu huyo ni mtu wa kimwili. Na hapa Baba anawatafuta waabudu halisi, watamwabudu Baba katika roho na kweli. Ina maana mtu yoyote anayemwabudu Mungu kwa kutegemea sanamu anaoliona kwa macho ya damu na nyama, anategemea picha ya kuona kwa damu, kwa macho ya damu na nyama, anategemea chumvi ya upako, anategemea mafuta ya upako, anategemea vitu ambavyo vinaonekana kwa macho, vinaonekana kwa mwili, aviguse, avione, ndipo aamini. Hao sio waabudu halisi wanaotafutwa na Baba. Yaani ibada hizo sio ibada za kimungu, hizo ni ibada za kimwili, ya kwamba huwezi kuingia na kumwamini Mungu pasipo kuiona picha iliyotengenezwa kwa utukufu wa kuigwa wa Yesu, au kuweka picha ya viumbe vya mbinguni, au kuweka vitu vyenye mfano wa upako wa Mungu. Hakuna kitu kinachoweza kubeba mfano wa utukufu wa Mungu au wa Yesu au mfano utukufu wa upako. Kwa hiyo yoyote anayeabudu kwa namna hiyo, hao sio waabudu halisi, na wasioabudu halisi hawana mbingu. Ninajaribu kukueleza, yule mwabudu halisi anapiga magoti. Anapopiga magoti, imani yake inampeleka pale siku aliposulubiwa Yesu katika msalaba pale Golgota. Anaona ya kwamba Yesu anagongelewa misumari. Anamwona Yesu katika namna ya kiroho, jinsi ambavyo analia, anahuzunika, jinsi walivyomchoma mkuki pale ubavuni, maji na damu vikatoka. Alafu mwisho akasema yote yamekwisha. Yule anaanza kumwabudu Bwana. Bwana, kwa kuteswa kwako mimi nimepona, magonjwa nilionayo Bwana ya kwenda kupona. Yeye ndiye anayemwabudu katika roho na kweli. Anaangalia mambo katika roho kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu. Anaomba toba, Bwana naomba unisamee, maana nilitenda dhambi, lakini wewe uliingia katika mateso kwa ajili yangu. Hao ndio waabudu halisi. Lakini ibada zozote nje hapo kwa kutegemea vitu vingine ili kutengeneza imani, hivyo ni ibada zisizo za kimungu, ni ibada za kimwili. Lakini hapa Mungu anatafuta watakaomwabudu katika roho na kweli. Hawa ndio waabudu halisi wanaotafutwa na Mungu hapa duniani.